أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم
صل على محمد
وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumaliza utangulizi wa Suratul Kahf na kufafanua baadhi ya yale mambo ambayo kwamba mara nyingi wanazuoni wa tafsiri huwa wakiyazungumzia kabla ya kuingia kuifasiri sura yoyote. Baada ya haya yeo tutawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukianza kuifasiri sura hii ndefu yenye aya 110 ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungua kwa neno la alhamd. Baada ya kutuambia bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Kabla siangia kuzungumzia masala ya alhamd, napenda kukumbusha kwamba Suratul Kahf tumenena itukuzie maudhui mingi ndani, takriban 7, ikiwa maudhui ya kwanza yazungumzia masala ya Qur'ani na malengo ya Qur'ani kuteremshwa kitabu hiki, ambao ndizo aya hizi 8 za kwanza. Kisha yenda kwenye kisa cha Ashabul Kahf. Tatu, kisa cha Nabii Allahi Musa na Al-Khudr. Nne ni kisa cha Dhil Qarnain. Tano, Mwenyezi Mungu atupa mifano au mfano wa mtu ghani amezoikuwa kwa ughani wake na fakir amezoikuwa kwa imani yake. Sita, Mwenyezi Mungu akatupa mfano wa wale watu wa bustani, mabustani mawili na namna walivyorithi na namna walivyokuwa mabakhili. Saba, akatupa mfano wa mwisho wa maisha ya kidunia yako vipi na yanavyomghuri mwanadamu. Hizi ndio tandu za maudhui, ingawa zote tukanena za kusanywa na maudhui mamoya, ingawa wanazuoni wamekhtalifiana katika kuyaayin. Sasa leo tuanza maudhui ya kwanza ni kuhusu Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuambia bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun, mpaka kusikilia wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan jurusa. Hizi aya 8 zitukuzie maudhui mamoya. Maudhui haya ya kwanza yameanza na alhamdulillah, ambao ni sura 5 katika Qur'ani kama nilivyowaambia, ziloanza kwa tamko hili la alhamdulillah, ikiwa ni suratul An'am, ni Suratu Al-Kahf, ni Suratu Saba, ni Suratu Fatir na Suratul Fatiha. Hizi sura tano zimeanza na tamko hili, na kwa kuwa kwa bahati mzuri katika sura hizi tano Suratul Fatiha tumeifasiri, kwa hivyo sitorudia kwa urefu, nitakumbusha tu leo maana ya tamko hili alhamdulillah, ambayo haya ni matamko yataka kufahamika vizuri, kwa sababu ni katika zilma za Kiislamu ambazo kwamba zimekuwa ni shiar. Manake Waislamu wana baadhi ya zilma, mbali na kuwa zina madhumuni yake ya kiibada, zimekuwa ndio shiar. Kiasi leo Muislamu kumtambua katika mazungumzo yake ni kumsikia anena bismillah, anena alhamdulillah, alhamdulillah, subhanallah. Hizi kalimat ambao Sheikh Muhammad Jawad Mughniya katika Tafsirul Kashif akisema kwamba basmala wakati alipokuwa akifasiri bismillah ni katika kalimat ambazo zimekuwa ni shiar ya Waislamu. Alhamdulillah, ukirudi kwa mufassirina utapata wameifasiri kwa zilma zitatu. Kuna baadhi ya mufassirina wamenena hili neno la hamd lina maana ya madh, wengine wamenena lina maana ya thanaa, wengine wamenena lina maana ya shukr. Na hata katika Kiswahili ukiwasikiza watu watakwambia shukurani ni za Mwenyezi Mungu, sifa ni za Mwenyezi Mungu, zote hizi zarudi kwenye matamko haya. Lakini Al-Allama, nimekariri mara nyingi maneno haya nayakumbusha tu, Ash-Shahid Mutahhari katika kitabu chake Ma'rifatul Quran, wakati alipokuwa yuwafasiri Suratul Fatiha, alikataa tafsiri zote hizi, kuifasiri alhamdu kwa maana ya madhi au kwa maana ya thanaa au kwa maana ya shukr, na akaeleza haya ambayo nitayafupisha. Shahid Mutahhari asema kwamba mwanadamu kimaumbile anapoona uzuri, jamali, uzuri kwa maana ya mapana, si uzuri kwa maana tu tuangalia uzuri pengine uzuri wa mwanamke ama uzuri wa kitu fulani, yani kitu kwa maana ya kilichokamilika. Kaona mathalan fundi ameitengeza meza imekuwa safi, umeona jamali. Umemwona fundi amejenga nyumba imekuwa safi, umeona jamali. Mwanadamu anapoona uzuri kimaumbile, ana kitu cha msukuma kusifu ule uzuri, na hii ndio inamkuliwa madhi na thanaa. Sawa sawa ikiwa uzuri ule yeye ana maslahi nao au hana maslahi nao. Akiuona uzuri uweni wake ni wa mahala pengine kimaumbile, labda awe ana hisabu zake fulani ataka kukosoa tu, lakini kizuri chasifiwa. Hii ndiyo maana ya madhi na thanaa. Lakini uyapo ule uzuri baada ya kuwa ni uzuri ukawa umemdara na yeye. Tapiga mifano miwili. Mara wewe katika kutembea barabarani waweza kumuona mtu amsaidia maskini, umeona jamali, yani umekiona kitendo kizuri, utakisifu. Ile ndio inaitwa madhun wa thanaa. Lakini uzuri ule wewe hukufaidika nao, haukukutanganya wewe, lakini ayapo mtu ule ule atoao akakupa wewe, pia umeona uzuri, lakini uzuri hapa yani kiwingu kimekupiga na wewe, pale ndipo kuyapo shukr. Kwa hivyo ni zitu zote zatoka kwenye msukumo wa kibinadamu anapoona uzuri, lakini tofauti ni kwamba tunaita ni kusifu ikiwa ule uzuri haukumtanganya yeye, na tunaita ni kushukuru ikiwa uzuri umemtanganya yeye. Hii ndio maana ya shukur na maana ya nini? Ya madh. Ama neno la alhamd Anena Shahid Mutahhari ni mamzujun min almaanayain, ni mtangamaniko wa maana yote mawili, yani ni madhun wa shukr. Kwa sababu sisi tunapoangalia ulimwengu, tunapoangalia utendakazi wa Mungu, twaona ukamilifu, twaona jamali, kila kitu kimewekwa mahala pake sawa sawa, uwe umetudara sisi au haukutudara, lakini hakuna uzuri wa Mungu ambao haututanganyi sisi, sawa sawa, iwe ni kwa njia ya mubashara au kwa njia ya ghair mubashara, yani ni moja kwa moja ama ni kwa njia nyingine, kwa sababu kila alichokiumba Mungu, ulimwengu uko na wuhda ya hadaf, kila kitu chatumikia kingine, japokuwa wewe wakiona pengine hakikuhusu. Unaweza kuona ule mti pale umemea, wewe ukaupita ukaona hauna alaka na wewe, lakini kielimu na kutaamali, kila kitu katika ulimwengu chasaidia kingine, kuna mafungamano baina hizi vitu. Kwa hivyo ndani ya kuangalia uzuri wa Mungu utapata madhi, lakini si tupu. Kila unachokiangalia kimekugusa wewe, na kila unachokiangalia utakiona ni nini? Ni kizuri. Kwa hivyo Shahid Mutahhari anena alhamdu ni sifa zimezotangamanishwa na nini? Na shukurani haijasimama, zinaokupa msukumo wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tafsiri ni ndefu itakuwa ya alhamdu, kwa sababu shukurani ya Mungu haiwi mpaka ikupeke kwenye nini? Kwenye ibada. Sababu maana ya kumshukuru ni raddul jamil wa mwanadamu, tamwambia ahsanta akiwa una la kumfanya. Idha atakum karimun qaumin fa akrimuhu, ikiwa hamuwezi fad'u lahu, Mwenyezi Mungu atakuombewa Mungu, una dua utamwombea, una shukurani utampa, isipokuwa ni uende kwenye nini? Kumwabudu. Kwa hivyo neno la alhamdu lina maana mapana kiasi hiki, sifa, shukurani inayokufikisha kwenye ibada. Hii ndio maana ya alhamdulillah. Sasa kabla hatujavuta hatua, turudi kwenye zile sura tano, ikiwa Suratul Kahfi ni moya ziloanza na tamko hili la alhamdulillah, tuziangalie. Tukizisoma hizi sura tano twazipata nne, ambao tutajaribu kuwasomea kwa ufupi kila sura. Baada ya alhamdulillah wafuatia masala ya uumbaji wa mbingu, ardhi, au kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mmiliki wa mbingu na ardhi, au masala ambayo hayatoki kwenye maumbile. Tukitaka kutukua mfano ili tuwepo katika ushahidi wazi wakati tunazungumza, tukianza Suratul An'am ambayo imeanza na alhamdu. Mwenyezi Mungu anatuambia alhamdulillah, imefuatia alladhi khalaqa samawati wal arda waja'ala adh-dhulumati wan nur, yani imefuatia masala ya uumbaji na utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwata Suratul An'am tukenda kwenye Suratu Saba, Mwenyezi Mungu atuambia alhamdulillah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Kule atuambia alladhi khalaqa samawati wal ard, azungumzia uumbaji wa mbingu na ardhi. Hapa azungumza umilikaji, kwamba yeye ndio anayemiliki mbingu na ardhi. Tukiiwata Suratu Saba tukenda katika Suratu Fatir, Mwenyezi Mungu atuambia alhamdulillah fatiri samawati wal ard, muumba pia wa mbingu na ardhi. Hizi ni sura tatu. Tukaenda katika Suratul Fatiha tupata alhamdulillahi rabbil alamin, yani mpekeshaji wa mambo ya viumbe wote, kila kilichoumbwa. Kwa hivyo sura nne katika hizi tano, mazungumzo yanayozungumzwa baada ya alhamdulillah ni uumbaji, umilikaji, upekeshaji. Kwa lugha fupi ni sifa za Mungu za takwini, yani za uumbaji na kupekesha ulimwengu, isipokuwa Suratul Kahf.
Baada yake imekuja masala ya Qur'an. Mwenyezi Mungu atuambia alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Sasa hapa kuna mafungamano gani? Kwa sababu neno la alhamdulillah ni neno zito, ni neno mara nyingi hunenwa kwa ajili ya neema kubwa uloipata. Ndio pale ulapo ukashiba ukanena alhamdulillah, yani ala hadhihi ni'am. Sasa Mwenyezi Mungu katika hizi sura tano atuambia tumshukuru yeye kupitia zitabu ziwili, kitabu takwini na kitabu tashrii kwa lugha za kielimu. Sababu zitabu tunazotaka tuzisome sisi katika maisha yetu ni zitabu ziwili Mwenyezi Mungu ametaka tusome. Ni kitabu cha maumbile, siru fil ardh, tembeani katika ardhi, somani. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hawaangalii ngamia, hamwangalii majabali, hamwangalii mbingu. Hiki ni kitabu Mwenyezi Mungu ataka kifanywe nini? Kisomwe. Ingawa lugha yake ni lugha tofauti, khati zake ni khati tofauti, na magombo yake ni tofauti, na jalada lake ni tofauti, lakini ni mahala pana mafundisho ambayo lau utakwenda wewe na mato yako na hisia zako na akili yako ukasoma, utapata muongozo, utapata ndia. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, tutawaonesha wao dalili zetu katika pambizo na katika nafsi zao mpaka iwabainikie wao wazi, wakati watakapokuzisoma hizi watafika kwenye haki. Kwa hivyo sura nne za kuambia ushukuru kwa neema ya kitabu cha maumbile ambacho pia ni kitabu cha uongofu lau wakifuata, na Suratul Kahf yatuambia tushukuru kwa neema ya kitabu cha tashrii ambayo ni Qur'ani, imekuja kukamilisha lengo la kuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nukta ya kwanza ambayo tunataka tuifahamu. Nukta ya pili hii ameizungumzia huyu Sheikh Makarim Shirazi. Fakhru Razi ameisoma kwa upande mwingine. Fakhru Razi amefanya mukarana, hakuweka baina ya Suratul Kahfi na hizi sura nne. Fakhru Razi ameweka baina ya Suratul Isra na Suratul Kahf, sababu kuna matamko mawili mazito kwenye Qur'ani yametumiwa mwanzo wa sura, Subhanallah na Alhamdulillah. Kwenye Suratul Isra Mwenyezi Mungu ameanza na lafzi la tasbih, Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Hapa ameeta tamko la alhamdulillah. Fakhru Razi adai kwamba neno la tasbih ni lazima litangulie neno la tahmid. Hata katika uradhi huwezi kupata kunena alhamdulillah wa subhanallah, utanena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, lakini hujasikia tasbihi ama uradi ama dhikri aina yoyote imekuja alhamdulillah wa subhanallah mpaka ikaendelea. Lazima tasbih itangulie. Nukta muhimu ya Fakhru Razi itakuja kufungamana mbele, itatoa majibu muhimu. Kwa nini twaitanguliza tasbihi kwenye nini kuliko alhamd? Na kwa nini kwenye Suratul Isra kukatumika tasbih, kwenye Suratul Kahfi kukatumika nini? Tahmid. Tasbih ya kitakatisha kitu, tasbih yakionesha ukamilifu wa kitu cho wenyewe. Tahmid yamaanisha kukikamilisha kingine. Narudia, wakati tunaponena subhanallah yamaanisha tanzihuhu an kulli naqsin wa aib. Ndio pale Kiswahili tunanena utakatifu wa mali wa Mwenyezi Mungu.
Yani mai ni kila jambo ovu, ni kila upungufu, ni kila aibu. Yani Mwenyezi Mungu ni kamilun mutlaq fi dhatihi, yeye mwenyewe ni mkamilifu, hana upungufu wowote. Ndio maana ya tasbih. Ama alhamdulillah ni baada ya kwamba yeye ni mkamilifu, amewakamilisha na wengine, amewapa na wengine ukamilifu. Ndio maana ya tahmid. Kwa hivyo, na anayetoa ukamilifu kwanza huwa ni mkamilifu yeye. Ikiwa hauyathubutu ukamilifu wake, hawezi kukamilisha mwingine. Na hapa ndipo utakuja kuyafahamu mbele. Mwenyezi Mungu atuambia alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima. Maana ya nafyu al-auj, kuipokonya Qur'ani sifa ya iwaj kisha kuibandika Qur'ani sifa ya qaimuma, ni kama tasbih na nini na tahmid. Ni kwamba Qur'ani kwanza yo wenyewe haina iwaj, yani haina upungufu. Ikiwa haina upungufu ni qayyiman, yawaweka sawa watu wengine, kwa sababu faqidu shay'i la yu'ti, asokuwa na kitu hawezi kutoa. Lau Qur'ani ina majongo yo wenyewe haiwezi kumweka sawa mwingine. Lau Mungu yeye mwenyewe si mkamilifu, hawezi kuwapa ukamilifu watu wengine. Kwa hivyo ndio ikawa lafdhi la tasbih ni lazima liitangulie lafdhi la nini? La tahmid. Kwanza tumthibitishie ukamilifu Mungu, kisha tumshukuru kwa ukamilifu ule alonao amewapa na wengine. Ndipo utaona kila baada ya tahmid kuzungumza namna Mwenyezi Mungu alivyoumba, namna alivyoumba mbingu, akaumba ardhi, akatoa neema mbalimbali, akawapa uongofu. Lakini baada ya tasbih huja mambo ambayo kwamba yaweza kufahamika upungufu wa Mwenyezi Mungu. Na ndio katika muhadhara mmoja wa Miaraji mimi nilizungumza kwa nini ile Suratul Isra ianze na subhana. Kanena kwamba kuna ihtimali mbili, kwa sababu subhana, neno la subhana katika lugha ya Kiarabu ima huja kwa maana ya tanzih au huja kwa maana ya taajjub. Ima huja kwa kukisafisha, kukikamilisha, kukitakasa kitu, au kuona ajabu, kama pale uonapo jambo la ajabu kanena subhanallah, yani ajabu. Sasa ikija kwa maana ya tanzih ni kwa maana msione ni mambo makubwa kwamba Mwenyezi Mungu ni mwemevu kumsafirisha mtume kutoka Maka mpaka Masjidul Aqsa kwa usiku mmoja, na kutoka Masjidul Aqsa mpaka kusikilia aliposikilia. Ondoshani katika fikra zenu kwamba Mwenyezi Mungu aweza kushindwa na mambo kama haya, kwa sababu akiwa atashindwa ni maana ashakuwa mwemevu. Akiwa ashakuwa mwemevu ushampokonya ukamilifu. Ndio ikaja lafzi la nini? Subhanallah, utakatifu wa kila upungufu hapo nao Mwenyezi Mungu. Na dalili ni kwamba yeye ameweza kufanya mambo haya. Pia msiwe mtafikiria kwamba safari hii, kama anavyosema Fakhrur Razi, na yataja haya maneno kukamilisha jawabu nililozungumza wiki iliyopita, kama anavyosema Fakhrur Razi, msifikirie kwamba Mungu uko juu na mtumi husafirishwa ndio kupekwa kwa nani? Kwa Mungu. Fakhrur Razi katika kuifasiri hii Suratul Kahf, naomba wale wasomi warudie, alipokuja kunena kwamba kuna watu huwaita mushabbiha. Mushabbiha ni kundi la Waislamu waliokuwa wakimpa Mungu mwili na wakimfananisha, ni maarufina. Fakhrur Razi asema hawa wamekuya kufasiri Isra ni kupanda na Qur'ani ni kufanya na Kahfi ni nini? Ni kushuka. Kwa sababu Isra ilikuwa ni kupandishwa mtume, kwenye Kahfi ni kuteremshwa nini? Qur'ani. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Wakawa watatasawar mtume uko chini, yani uko kwenye ardhi na Mungu uko juu. Kwa hivyo kitabu kimeshuka kutoka juu kia chini na mtume amepanda kutoka chini enda wapi? Enda juu kumwangalia. La, Fakhrur Razi asema si hivyo, bali kule alikwenda kuoneshwa aya za Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo alivyoyazungumza katika kufasiri maneno haya.
Kwa hivyo kwenye Suratul Isra kwa kanushwa kila jambo la upungufu kwa Mwenyezi Mungu, ndio ikatumiwa subhanallah. Hapa ni neema za Mwenyezi Mungu, ni ukamilifu wa watupata sisi. Sasa ametuletea Qur'ani ituongoze, itufanye na sisi pia ni wakamilifu, tuweko katika sirata mustaqim, ikastahiki tuande kwa alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab. Mwenyezi Mungu anatuambia kwa tafasiri sifa, shukurani, si shukurani huyo tulionaye hapa, sifa, shukurani ambazo zimetangamana na sifa zote zastahiki kusifiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini zimstahiki yeye? Kwa sababu kila neema yatokamana na Mungu, kila kitu ni cha Mungu, kwa sababu yeye ndio amiliki ardhi. Ndio ukisoma zile sura nne, yeye ndio aliumba mbingu na ardhi, yeye ndio amiliki mbingu na ardhi. Sisi tumepoa ufalume wa bandia. Wanazuoni wetu wayamkua kwa lugha ya kielimu mulkia i'tibaria. Ukitaka kuzungumza kwa lugha yetu ya kuelewana, tutanena ufalume wa nini? Wa bandia. Ukaweza kunena hiki ni changu, saa hili ni yangu, kitabu hiki ni changu. Umekwenda mbio, umeshika kipande cha ardhi, ukanena kipande hiki ni changu, jiwe hili ni langu. Nani alikupa? Ulilitengeza wewe? Uliliumba ni wewe? Mwenyezi Mungu ndio mwenye milki ya kila kilio, bali sisi wenyewe mbongo. Kama tusifuate kisa cha ule mwizi alongia msikitini akanena saa ni ya Mungu na msikiti wa Mungu na mimi wa Mungu, kwa hivyo itakuwa mja wa Mungu ametukua saa ya Mungu, akaangua saa akashikandia akaenda nayo. Yaani ikawa hakuna nini, kukawa kuna jamaa humsikia pale, naye akamtandika bakora akamwambia na hii adhabu nda Mungu. Kwa hivyo kila kitu cha nani? Ni cha Mungu. Kama si maana kwamba kila kitu ni cha Mungu kwamba kukosekane nidhamu katika maisha, kama lugha zitumikayo yeo bwana, misikiti ya Mungu bwana, misikiti ya nani? Ya Mungu. Sahihi, misikiti ni ya Mungu, lakini kuna nidhamu. Wala wakati kukiweka nidhamu ikawa kamati hii itasimamia msikiti hunu na bwana fulani atakuwa kusimamia msikiti huu, haimaanishi kwamba ule msikiti umekuwa si wa Mungu tena. Na maana kuwa misikiti ni ya Mungu, si kila mtu aifanyie atakalo, la. Ndio hii tunaoita utawala wa bandia, tumepewa mulkia i'tibaria, lakini kila neema yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Apaswa Mungu ashukuriwe, apasa Mungu asifiwe, apasa Mungu ahimidiwe. Kwa neema gani? Hapa kwa neema ya kumteremshia mja wake kitabu. Neema kubwa hii. Bila shaka iko wazi kitabu kinachozungumzwa ni kitabu gani na mja anayezungumzwa hapa ni mja gani? Mja ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hakuna utukufu wa mtu kusikilia kuamkuliwa na Mola wake kwamba yeye ni mja, yeye ni abd. Ni kama pale wewe kama kijana unapomsikia babako hunena mbele za watu, huyu mwanangu, kuliko kukwankua huyu bwana fulani, huyu una cheo fulani, pengine sifa zote zile wewe kwako zaweza kuwa hazina umuhimu, kuliko pale anaposema huyu ni mwanangu. Na hakuna jina bora la kuamkuliwa sisi waja na Mola wetu na muumbaji wetu. No, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam auna raha zaidi kuamkuliwa abd kuliko kuamkuliwa Rasulullah, kuliko kuamkuliwa kwa cheo chake ambao ni cheo kikubwa cha uchumi. Mwenyezi Mungu wakati akizungumza naye, mahali pa kumpenda, mahali pa kumweleza neema, ilikuwa hamwamkui kwa jina wala kwa cheo chake. Ukiangalia hapa, ukiangalia katika Suratul Isra, ambao pahala katika sehemu zote hizi ni Mwenyezi Mungu katika kumpumbaza mja wake, Uko kwenye kumuonesha neema zake, tuambia subhana alladhi asra bi'abdihi, yani amesikilia kwenye kilele cha utumwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa atuambia alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab, yani alquran. Katika maina ya Qur'ani alif lam mim dhalikal kitab. Taban pengine wale wapendao zile suala za yuyu taweza kunena sasa, ikiwa neema ni ya mtumi, sisi hushukuriani. Na Mwenyezi Mungu amehusisha, atuambia alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Yeye mtume anena alhamdulillah kwa sababu neema ni yake yeye kulingana na nas. Sema sahihi, neema imesarihiwa hapa, imeteremka kwa mtume, lakini mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio alikuwa wasita wa hii neema kutufikia sisi, kwa sababu kuna neema ambazo twaweza kuzipokea sisi bila ya kuwa na mtu kati, au kwa lugha zetu bila ya shafaa, bila ya wasila. Lakini kuna neema za Mwenyezi Mungu hatuwezi kuzipokea bila ya wasila, ni kinyume na kanuni za Mwenyezi Mungu. Na ndipo katika baadhi ya dalili ilikuwa haina haja. Ni nini maana ya shafaa na tawassul? Nafikiri tukielewana tutafahamu. Shafaa na tawassul ni kutadakhal mtu kati baina ya taraf mbili. Wala Mwenyezi Mungu alikuwa kila mtu ampekee Qur'ani yake, teremshwe shehena, gonge malaika, gonge mlango, kila mmoja, haya bwana, kitabu chako, kitabu chako, kitabu chako. Maana sio kwambia ndani kunena bihaqi Muhammad bwana, mlango wa Mungu uko wazi. Kwani Mungu hayui milango yetu iko wazi? Ndani naye kutupigia kwa dori, kupita kwa Jibrili, kapita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ungelipekewa. Kwani ameshindwa kumpekea kila mtu kwake? Kwa hivyo ikiwa yeye katika kuwasiliana na sisi amewasiliana kwa tawassul, ikiwa yeye katika kuwasiliana na sisi amewasiliana kwa nini? Kwa shafaa, kwa kutia kati. Mpaka sisi pale na sisi tutakuwa hatuwezi kupokea haya na mtume. Kulikuwa kuna haja gani ya Jibrili? Kwani Mungu ameshindwa kutoa wahi moja kwa moja kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Hajashindwa. Kwa nini kwa kutawekwa malaika awe atakuwa yeye kazi yake kutukua wahi kwa Mungu akaenda kimpekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Utaona kwamba nidhamu ya maumbile ni nidhamu ya tawassul, ni nidhamu ya shafaa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wasila wa kufikishiwa sisi hii neema, na Mwenyezi Mungu ametosheka kumtaja yeye, akatwambia alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab, kwa sababu kitabu hiki kwanza kilikuwa ni neema kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sampuli nyingi. Kupata cheo ni neema kuwa mtume, kwamba yeye ametaguliwa atakuwa ni katika mitume ni neema. Ni neema kupoa yeye mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu alimwambia ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman, wewe ulikuwa huna habari hizi laula nuzulul Qur'an, lau haikuteremka Qur'ani mtume hangekuwa na habari hizi za Uislamu, za kuswali, za kufunga. Na hii ndio maana ile wawajadaka dhalan fahada, si maana mtume alikuwa ni mpotevu, yani hakuwa na habari hizi amezotupa na sisi za kwamba jamanini swalini na asubuhi raka mbili na dhuhuri raka nne. Haya aliyapata vipi? Alipata kwa kuteremshiwa Qur'ani. Kisha Qur'ani ile akaambiwa sasa aibalighishe kwa watu, na sisi tukapata bila arab, na sisi tukapata tena zile alizopata yeye akatugawanyishia na sisi. Kwa hivyo sote twastahiki kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii neema aliyotuletea. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Shukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Qur'ani. Kisha Mwenyezi Mungu ameifuatisha Qur'ani sifa mbili na malengo yake mawili. Baada ya kuieleza neema hii ambayo yastahiki kuanzwa kwa alhamdu, ameieleza sifa zake. Wa ila Qur'ani na sifa nyingi.
Lakini ametagua sifa mbili kisha na malengo yake mawili. Sifa mbili hizi, ya kwanza akatwambia walam yaj'al lahu iwaja. Sifa ya pili akatwambia ni qayyima. Hizi ndio sifa mbili za Qur'an. Mufassirina wana matatizo makubwa katika kuzifasiri. Kuna wanenao zote ni maana mamoya, kuna wanenao maana tofauti, kuna akwali nyingi ambazo sitaki kutukua nafasi ndefu kuzieleza hizi akwali. Lakini tukitaka kuelewa nini kinachokusudiwa hapa kwa jumla bila ya kutagua rai fulani, ni twende mwanzo kwenye maana ya kilugha ya hizi sifa. Sifa ya kwanza ni salbi, sifa ya pili ni ijabi. Yani sifa ya kwanza yaikanushia Qur'ani, sifa ya pili yaithibitishia Qur'ani. Ndio maana nakusudia salbi na ijabi. Sifa ya kwanza Mwenyezi Mungu anena walam yaj'al lahu iwaja, aipokonya Qur'ani sifa ya iwaj. Kuwa na iwaj Qur'ani haifai. Sifa ya pili atwambia qayyiman, yani aithibitishia sifa ya nini? Ya qaimuma. Sasa ni nini maana ya iwaj kilugha na ni nini maana ya qayyiman kilugha, kisha ni nini kinachokusudiwa kitafsiri? Kama neno la iwaj limetokamana na neno la auj, kitu kuwa jongo ama kupinda, kitu kilichopinda huambiwa kimekuwa iwaj, kama ule mshairi anenena kaifa yastaqimu dhillu waludu muwaju wa hal dhahabun sirfun yusawihi au yuhakihi bahraju, vipi kivuli kitalingana ikiwa kijiti kiko jongo? Ule mshairi anena, yani watarajiaje kivuli kiwe sawa ikiwa ule mti wenyewe uko jongo? Ndio maana ya muwaj. Sema kaifa yastaqimu dhillu waludu muwaj wa hal dhahabun sirfun yuhakihi bahraj. Je, dhahabu safi? Taban hawa Waarabu wenyewe walikipenda kuifakhiri, yani mambo ya ukabila haya. Manake nyinyi mkiwa kutoka asili yenu mko jongo, mko jongo, maana huwa mnatukanano haya, lakini sisi tunataka kupata ile maana ya kilugha katika ile mashairi yao ya wale Waarabu wakae. So nena kaifa yastaqimu dhillu waludu muwaj wa hal dhahabun sirfun, atakunambia dhahabu safi yuhakihi bahraj, fanana na goli. Mwajua goli? Goli ni aina ya madini, iko kama dhahabu rangi yake na kila kitu, lakini haina maana ya kiona sifa zake waweza kufikiri nini ni dhahabu. Kwa wale wayuao dhahabu, huyu wa hii si dhahabu, ile ndio huamkuliwa bahrajun. Kwa hivyo tuambia wa hal dhahabun sirfun yuhakihi bahraju. Sasa maana ya iwaj ni kitu kuwa jongo. Ama qayima, sifa ya pili, wanena neno hili la qayyim liko kwa wazni wa sayyid na limetokamana na neno qiyam, qama yaqumu qiyaman, kwa wazi kusimama. Sasa qayiman hutumika kwa maana mingi katika lugha ya Kiarabu. Qayiman hutumika kwa maana ya kitu kimezokita, ambayo wanena ni maana ya thabat na sumud, kitu ambacho kwamba kimekita kwa nguvu, hakitingisiki, huja kwa maana ya qayyim. Qayyim huja kwa maana ya msimamizi wa kuendesha mambo, arrijalu qawwamuna ala nisa. Hii ni maana ndio inayoitwa qaimuma, yani at-tadbir wa saitara, kutawali kitu na kukiendesha. Ndio utaambiwa huyu ni msimamizi wa jambo fulani, yani ndio analoliendesha na kulisimamia. Qayima pia huya kwa maana ya kulingana sawa. Maana hii ya tatu ya qayima, tenda muwe mato katika maana ya kilugha, ndiyo sifa ya kwanza, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu ametuambia Qur'ani haina ujongo, maana yake nini? Iko sawa. Kwa hivyo ule alotukua maana ya sawa kwenye qayiman amenena hakuna tofauti baina lam yaj'al lahu Iwajan qayyiman, haina majongo bali iko sawa. Zote ni maana mamoya. Ni kama kunena kumwambia mtu usile na kumwambia mtu watakula, ila zote natija ni moya. Usile na watakula, hakina jongo na kiko sawa. Lakini Al-Allama At-Tabatabai hakubali. At-Tabatabai anena hizi ni sifa ziko tofauti. Lam yaj'al lahu iwaja, Qur'ani ina ukamilifu wa kibinafsi. Ndio yale maneno Fakhru Razi ya tasbih na tahmid. Kwanza Qur'ani yenyewe haina kombo. Ikiwa Qur'ani yenyewe haina kombo, ndiyo itaweza kuwa nini? Kuweka watu sawa. Ndio itakuja sifa ya qayyima. Qur'ani yenyewe iko sawa, kwa maana ndani haina kombo. Ikiwa ndani haina kombo, inaona dhamana ya kutoa mafundisho ambayo yatawafanya watu wawe nini? Wawe sawa. Qur'ani haina kombo. Hapa kuna mambo mengi. Lam yaj'al lahu iwaja yathibitisha kwamba Qur'ani haina kombo katika matamko yake. Kwanza tuweka kando masala ya tahrif, yani la yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Kwa hivyo zile propaganda nyingi zinazozungumzwa Qur'ani kufanywa tahrif, ikiwa tutatukua kitu kama hiki tushaipokonya sifa hii, itakuwa Qur'ani iko na nini? Na iwaj. Imeweza kutezewa na mikono, imeweza kupunguzwa ama kuongezwa. Na Mwenyezi Mungu atuthibitishia kwamba amemteremshia mja wake kitabu ambacho kwamba lam yaj'al lahu iwaja. Pili, lam yaj'al lahu iwaja, Qur'ani haina kombo katika matamshi yake ya kilugha. Hakuna makosa ya kikawaid, ya kigrama au masala ya nahau na sarfa na balagha, imekamilika. Tatu, Qur'ani haina kombo katika kanuni zake. Hakuna kanuni yoyote ambayo kwamba iko majongo ama iko makosa kwa kiasi badala ya kutengeza ya haribu. Haina sifa kama hiyo. Lam yaj'al lahu iwaja. Al-Allama Tabatabai anena ni kukanusha ujongo katika pande zote za Qur'an, kimatamko, kimaana, kimigongano, yoyo kwa yoyo Qur'ani haigongani, kwa sababu zote hizi lau zapatikana zaingia katika masala ya ujongo. Sasa hapa ndio kidogo tunataka kusimama na mustashriqin, Orientalist. Mustashriqin ni watu ambao kwamba si Waislamu, si wa upande wa mashariki, kwa sababu ulimwengu umegawanywa pande mbili, kuna magharibi na mashariki, waita ni west na east, gharbi na sharq. Mara nyingi kukinenwa gharbi kwa kusudiwa ni ulimwengu wa Ulaya, na kukinenwa sharqi kwa kusudiwa ni ulimwengu huu wa Kiislamu na pengine na bara la Asia. Hawa ni watu wao ni wa magharibi kistaarabu, kifikra, kidini, walikuja kusoma watu wa mashariki, kutaka kujua dini zao, mila zao, tamaduni zao, ndio wakaitwa mustashriqun, yani wametaka umashariki wao. Ni vingi, na watu hawa wako walikuwa na nia mzuri na ni wachache, na wengi katika wao walikuwa na nia mbovu. Watu hawa wameutumikia Uislamu na wametia sumu katika Uislamu, yani wana huduma kadha wa kadha wamezitoa ambazo za kielimu zimetumikia Uislamu, sababu walisoma wakawa wanazuoni wakubwa, Wakawa mpaka hufasiri Qur'ani, wakawa mpaka hutunga zitabu za hadithi, wakawa mpaka hutukagulia hadithi zilo sahihi na zilo dhaifu, mpaka wakatusomeshea na wanazuoni wetu. Kuna wataalamu kadhaa leo wametakharaji kwenye mikono ya mustashriqin, kama kina Dr. Ahmad Amin mwenye kitabu zile Fajrul Islam na Dhuha al-Islam, ule amekunwa amesoma kwa mustashriqin. Sasa hawa wale waliokuwa na nia mbovu, ambao mara nyingi kulikuwa mikono ya ukoloni na mikono ya makanisa iko nyuma yao katika kuzitia kasumba, wametunga vitabu zingi na zingi, sasa ni mategemezi kwa Waislamu, ndani wamepatika baadhi ya kasumba zao. Wao na Qur'ani walikuwa wana safari ndefu sana, wamejaribu sana kutaka kuiangusha Qur'ani kila sampuli, ambao kuna vitabu kadha wa kadha yo zimetungwa na maulama wetu. Mmoja wao wamekuja kutaka kuonesha kwamba Qur'ani yakanusha haina iwaja, inayo iwaji. Vipi inayo iwaji? Wakanena kwamba kuna makosa ya nahau ndani ya Qur'ani, kuna makosa ya nahau, kuna makosa ya sarfa. Wanazo wamezikusanya tele ambazo siwezi kuzileta, wala tutabadilika darasa, si darasa za nahau na sarfa, lakini mwenye kuzitaka kwa urefu atazipata kwenye vitabu za Sheikh Muhammad Jawad Balaghi katika kitabu chake Al-Hidayah ila al-Islam au Al-Madrasa Al-Islamia, si Al-Madrasa Al-Qur'ania, anazo nyingi. Lakini Said Al-Khui amewajibu kwa ufupi katika bayani bila ya kuangalia hizo aya watakazo kuzitaya, hii ndio ina makosa ya nahau na hii ina makosa ya nahau. Said Al-Khui awaambia, kabla hamjazaliwa nyinyi mustashriqin, wala mababa zenu wala mababu zenu, Qur'ani imechallenge zigogo wa Kiarabu kina Walid ibn al-Mughira kule Maka, wale walokuwa waiyua lugha ya Kiarabu kinyume nyume kushinda nyinyi mumezotoka Ulaya mkaja mkaisoma kwa juu, wale walozaliwa nayo lugha ya Kiarabu, wale walokuwa wayua hiyo nahau na sarfa na balagha, hakuna alosubutu katika wao, pamoja na kwamba Qur'ani ya wapinga wao na ya wachallenge wao na yawaambia nioneshani ikhtilafu kwenye Qur'ani, nioneshani upungufu kwenye Qur'ani, na hakuna hata mmoja katika wale mabwanyenye wa Kiarabu alosubutu akasimama akanena aya hii ina makosa ya kilugha. Hakuna. Kwa nini kupite karne 10 ndio leo kuzuke watu wamezoea kuifundisha Kiarabu wataka kututhibitishia sisi kwamba Qur'ani ina makosa? Kwa hivyo kunyamaa wale wanaostahiki kutoa makosa ni dalili ya kwamba hawakupata kosa kwenye Qur'ani. Hii ni ya kwanza. Pili, Said Al-Khui awauliza, nyinyi mwataka kuikosoa Qur'ani kigrama, yani kikawaid, yani kisarfa na kinahau, kwa mizani gani? Kwa sharhu Ibn Aqil, kwa Qatru Nada, kwa nini yani? Yani ni mizani gani mutaitumia kuikosoa Qur'ani kwamba inkwenda kinyume na nahau? Ni zile kawaidi za Kiarabu zilotungwa na kina Ibn Aqil na kina Ibn Malik, yani ni zitabu za nahau? Bila shaka watasema hivyo, wala ila watakuwa wametunga yao, watakuwa min jaibihim. Sasa yani watakuya kutegemea hizi sharia zilowekwa na wanazuoni. Sasa Saidul Khuya awaambia Qur'ani umri wake ni mrefu kuliko nahau. Qur'ani kabla hakuna nahau ilikuwa Qur'ani, kabla hakuna sarfa ilikuwa nini? Qur'ani. Wa ila nahau tukija ni kwenye Abul Aswadi Duali, wakati Imam Ali aliposikia wale ule binti alunena ma pengine baba atatusaidia, ma ahsana samaa Nujumaha, sijui ni nujumuha, akamwambia iftahfaki ya binti. Ndio ile masala yakenda mpaka kwa Imam Ali. Imam Ali akamwambia Abul Aswad Duali, alkalima in dalla ala maana fi nafsiha au fi ghairiha, wa ila mpaka akamalizia zile taksima, akamwambia unhu nahwi, akamwambia Abul Aswad Duali baada ya kumwekea misingi ya nahau, akamwambia haya, nenda sasa mfano wangu, ndio ikaitwa nahwu. Wewe tuzungumzia wakati wa khilafa ya Imam Ali, Qur'ani ni yeo imeteremka, ndio huanza sasa kukusanywa hiyo nahau, ndio huanza sasa kupangwa hiyo nini, hiyo sarf. Kisha hao wanazuoni waliopanga nahau, hao wanazuoni waliopanga sarfa, katika kutunga hizo kanuni zao wanategemea nini? Wametegemea Qur'an. Qur'ani ndiyo masdari ya kwanza ya nahau. Kwa hivyo yahitajika Qur'ani isahihishe nahau, sio nahau isahihishe Qur'ani. Kwa hivyo ikiwa tumeiona nahau kuna kaida ya gongana na Qur'ani, lau iko na hakuna, lau tumepata kaida kwenye nahau ya gongana na Qur'ani, basi hiyo kaida yatakaifanywe nini? Isahihishwe na ipigwe msasa, kwa sababu hao waliotunga nahau wametukua kwenye nini? Kwenye Qur'ani. Kwa hivyo masala ya kuja kusema kwamba Qur'ani ina iwaj kwa upande wa alfadh itakuwa ni kama ule mfano watu ambao hawaelewi. Alikuwa kumuuliza mtaalamu wa balagha mmoja, sijui ni Farahidi, sijui ni Sakaki, akamwambia hawa Waarabu katika maneno yao wana kuzidisha mambo yasiokuwa na mipango. Akamwambia vipi? Akamwambia mimi utasikia jaa Zaidun, qad jaa Zaidun, inna Zaidan qad jaa, wallahi inna Zaidan wewe zote maana mamoya. Akamwambia wewe hujafahamu lugha ya Kiarabu, wewe waona maana mamoya, lakini hizo ziko na maana tofauti. Kila kukiongezwa neno kunaongezeka nini? Maana. Sasa hawa wamezoea ukisoma Kiarabu kwa yuyu, huenda mara nyingine wakapata matatizo haya kwenye Qur'ani, wakawa huona zitu huona hazina maana, lakini wao hawana dhika. Wakawata upande huu, wakanena kuna mgongano ndani ya Qur'ani. Mgongano uko vipi? Wakanena utakuta aya zingine utuambia maneno haya, aya nyingine utuambia maneno haya. Mfano nachukua kadhia ya Maryam, mara utaambiwa ni Maryam sijui ni nani, ikiwa ni katika mitumi. Almuhimu kuna thalathata ayamin, kuna na thalatha layali sawia. Mbona kugongana hizi aya mbili? Huku ametuambia ayami na huku atuambia layali. Maana ya huku mitana mitatu alijamaa alikuwa haneni, alifanya nadhiri ya kutonena. Huku ni masiku mangapi? Matatu. Zagongana hizi aya. Yani hizi ni zitu mwanafunzi wa ibtidaia amezosoma lugha ya Kiarabu aweza kuzijibu, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu shekhe, wakati kukinenwa yaum, mara hukusudiwa mtana peke yake na mara hukusudiwa mtana na usiku. Iko katika istimali. Ukinena yaumu sabti umekusudia siku ya Jumamosi yote kwa masaa yake 24, mtana wake na usiku wake. Si lazima unene yaumu sabti wa lailuhu, au uko Mwarabu anaona hiyo akinena bwana, mimi hii kazi utanifanyia lini? Utamwambia yaumu sabti wa lailuhu. Haiwezekani. Mujarradi wa kunena yaumu sabti ishafahamika kwamba wewe ni mtana na usiku. Na pia ukinena lail mara nyingine hukusudiwa ni usiku peke yake, ama mara nyingine inakuwa lail natanganya usiku na mtana. Haya ndio mambo hao wayamkuwa wasomi wamezoiunda na wapa kama mfano, yani wayao kuthibitisha kwamba hii Qur'ani ina makosa. Ndio hata Sheikh Al-Allama Mkweni Al-Marja'u Al-A'la As-Sayyid Al-Khui katika kuzipanga hizi shikalat katika bayan aliandika unwan awhamun wa khurafat. Awhamun wa khurafat, yani vitu za kitoto tunaweza kuziankua ziao na wataalamu wakubwa wameiunda wayao kufanya nini? Kuikosoa Qur'ani. Yeye ameziamkua hizi ni auham, sababu ni zitu sampuli hii ni yao. Ala kulli hal, lam yaj'al lahu iwaja, Qur'ani haina majongo.
Qayiman, baada ya kuwa Qur'ani haina majongo, yo wenyewe imekamilika, ya pata nafasi ya kuwa msimamizi. Msimamizi wa nani? Wa zitabu zote. Kwanza kitabu hiki ni kitabu cha mwisho, ni kitabu ambacho kwamba cha saitir zitabu zote, kama alivyonena Mwenyezi Mungu katika Qur'an, cha hakim. Taurati, Injili zote ni lazima zirudi chini ya umbrella ya nini? Ya Qur'ani. Na Qur'ani ndiyo ituhakikishie kwamba hili lilioko kwenye Taurati ndilo ama silo, hili lilioko kwenye Injili ndilo ama silo, hili lilioko kwenye Injili lastahiki kufuatwa ama limefutwa, hili lilioko kwenye Taurati lastahiki kufuatwa ama wakati wake umekwisha. Kwa hivyo Qur'ani ni qayiman, kwanza ina qaimuma ala kulli alkutubi samawiya, yatawali zitabu zote za mbingu ziko chini yake, na Qur'ani ndio yazihukumu baada ya kuteremka Qur'ani. Qur'ani ni qayiman, ni kwa maana yatupa sisi mwongozo, yatuweka sisi sawa, ambayo tukishikamana nayo hatuwezi kuwa na jongo kama vile yo wenyewe haina jongo. Na ndio utaona mara nyingi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam wakati alipokuwa akiulizwa, kukitokea matatizo, kukitokea majongo, ni kipi twaweza kukihakikisha kitatuweka sawa? Akiwaambia alaikum bilquran. Imam Ali alayhi salam mara nyingi akiulizwa kwamba fitna zimekabili, kumeanza majongo na kupinda, ndia za kupinda zimeanza kuwa nyingi, mapi tutapata uhakika wa kuwa sawa, wa kutokuwa na jongo? Imam Ali akiwaambia alaikum bilquran, Qurani peke yake. Lau watu watairudia, lau Waislamu wataamua kuisikiza Qurani, kwenda katika Qurani kama wasomi, si kama walimu. Kwenda kama wasomi na kusudia twende kwenye Qurani kutafuta mwongozo, sio twende kwenye Qurani kutafuta dalili ya itikadi ambazo tumeweza kukinai nazo, tukajenga itikadi tukashashiba nazo, kisha sasa tukawa ufungua mswahafu uzengea ni aya gani itapata kutuunga mkono kwenye itikadi hii. Na hii ndio tatizo la Waislamu, twenda kwenye Qurani ni walimu kuifundisha Qurani, hatwendi kwenye Qurani ni wanafundi kutukua mwongozo kwa Qurani. Lau Waislamu wote wataamua kurudi, majongo yote tulionayo, hizi ndia nyingi za pambizoni, ule enda huku na ule enda huku, zina hakika zitawekwa sawa, lakini iwe Qurani ndiyo imam, iwe Qurani ndiyo amirun nahi, ndiyo mwenye kuamrisha, ndiyo mwenye kukataza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia kuwa sawa kwa baraka za kushikamana na Qurani. Hizi ni sifa kwa ufupi nimezieleza, na insha Allahu Taala katika darsa nitakalokufuatia tutakwenda kuangalia yale yaliyobaki, tuyayaze, tuwatukue malengo ya Qurani ili tupate kuifunga mada kama hii, twende katika mada nyingine. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tafadhali. Suala yanena kwamba mimi nimezungumza kwamba alhamdulillah lazima itanguliwe na tasbih, na mbona twaona kwenye tasbihatu Zahra kuna kutangulia alhamdu. Kwanza kiasi fulani nataka kusahihisha, sijasema ni lazima ni itanguliwe na nini na tasbih. Nimenena kwa sababu nikinena ni lazima, ni maana huwezi kunena alhamdulillah mpaka unene subhanallah. Nataka kusahihisha hiki, waweza kunena alhamdulillah bila ya subhanallah. Nimenena ikiwa zimekutana, mara nyingi hutangulizwa nini? Tasbih kuliko alhamd. Ama kuhusu tasbihatu Zahra kuna riwaya mbili. Katika tasbihatu Zahra kuna hadithi, kuna mapokezi mawili, hata kuna ikhilafu. Kuna riwaya sema yaanza na tasbih, Na ndio wengine wakanena ile ianzao inaanza 34, kisha inakuja 33, kisha inakuja 33. Sasa ule anayeanza kwa alhamdu anaanza kwa 34. Kwa nini? Kwenye alhamdu. Kuna riwaya ya pili yasema subhanallah. Kuna riwaya mbili. Kwa kuna haja mwanzo ya kuhakikisha ni ipi sahihi. Masala marefu haya ya masala ya kuwa, wajua kuna baadhi ya mambo sisi twaweza kuwa twakosana ni ikhtilaf lafdhi. Ikhtilaf lafdhi wajua ni nini? Mimi naweza kuambia wallahi kuna kitabu msikitini, wewe unaniambia wallahi kuna Qur'ani. Hatujakosana pengine wewe hujanifahamu mimi kinena kitabu na mimi sikufahamu kinena Qur'ani. Tumefahamiana. Sote tukubaliana kuna kitu kiko msikitini, lakini wewe ukiangua Qur'ani, mimi ukiangua nini? Ukiangua kitabu. Na pengine tukapigana, tukaweka na mijadala na tukawa ule unena la Qur'an, ule na kitabu, wallahi msikitini kuna Qur'ani. Nimekwambia wallahi hakuna Qur'ani msikitini, kuna kitabu. Wewe unaniambia hakuna kitabu, kuna Qur'ani. Hii wankuliwa ni ikhtilafu.